Ni kukaribishe sasa ujitambulishe ili msikilizaji aweze kufahamu leo mgeni wetu ambaye tutakuwa tukipata mafundisho kutoka kwake anaitwa nani na anatoka wapi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Jina langu naitwa Justin Thomas Kimambo, ni mzee kiongozi mstaafu wa kanisa la TAG Mwenge.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Deep Ibada, na lengo letu kubwa hasa ni kuwajulisha wasikilizaji wetu mambo ya msingi, kanuni na taratibu ambazo Mungu anataka watu wote wazifuate wakiwa wanaishi hapa duniani. Sasa leo nikukaribishe utambulishe kwamba leo mada yetu itakuwa ni nini hasa.
Leo tutazungumzia vikwazo vitakavyoweza kukuzuia wewe kutokuweza kuingia mbinguni. Vikwazo ambavyo vitaweza kukuzuia wewe kutokuweza kuingia mbinguni.
Kwa hiyo topic yetu leo tutakuwa tunaangalia vikwazo vinavyoweza kumzuia mtu asiingie mbinguni.
Yes.
Okay, sawa. Sasa wakati tunaanza sasa kujadili kwa habari ya vikwazo ambavyo vinaweza kumzuia mtu asiingie mbinguni, kwanza tupate ufafanuzi wa hili neno kuingia mbinguni. Tunapomwambia mtu kuingia mbinguni, tunalenga hasa nini?
Tangu mwanzo Mungu alihitaji ushirika na mwanadamu, na alipomuumba Adam, alipohitaji ushirika naye, alikuwa anakuja katika bustani na kumtembelea kama maandiko yanavyosema. Lakini kwa bahati mbaya, masharti ambayo Mungu alimpa Adam ili ushirika ule uweze kuendelea, Adam aliyakiuka yeye na mke wake, wakapoteza ushirika ule na wakafukuzwa katika ile bustani. Ni kawaida ya Mungu ili kuthibitisha kwamba wewe unampenda, huwa anakuwekea viwango vya utii. Kwa kwetu katika huu ulimwengu wa leo tumepewa neno la Mungu kama tutakavyoenda kuzungumza hapa mbele, linaloonyesha kwamba ili tumtii Mungu tunatakiwa tufanye nini. Kwa hiyo ule ushirika wa Mungu wa kwanza na mwanadamu baada ya Adamu kuupoteza, Mungu alikuja kuurudisha kwa gharama kubwa sana ya Yesu Kristo kufa msalabani. Kwa hiyo Adamu wa kwanza akawa ni baba yetu ambaye alileta mauti, na Adamu wa pili akawa ni Yesu Kristo aliyeleta uzima. Bado Mungu anachokiangalia ni ushirika na wanadamu aliowatengeneza.
Okay. Ni nataka msikilizaji afahamu vizuri na aelewe vizuri. Tunapozungumzia kuingia mbinguni, tunamaanisha ushirika wa mwanadamu na Mungu ama tunamaanisha nini?
Kwanza ni ukweli kwamba kuingia mbinguni kwa sababu Mungu makao yake ni mbinguni. Na kwa sasa hivi tunavyoongea kuna hapa duniani na kuna dunia ya sasa na mbingu za sasa. Kitabu cha Ufunuo kinaainisha kwamba mbingu za sasa na dunia ya sasa vitatoweka, vitatoweshwa, na Mungu atatengeneza mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake kwa mujibu wa maandiko yanavyosema. Sasa hiyo mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu ataitengeneza, ndiyo tunayozungumza. Je, wewe unayo qualification au kibali cha kuingia katika huo mji? Kwa sababu options ziko mbili, either unaingia mbinguni au unakwenda motoni. Hizo ndio option mbili mwanadamu amewekewa mbele yake. Na ili uweze kwenda mbinguni sio kwa viwango vyako wewe, unaingia mbinguni kwa viwango vyake yeye aliyetengeneza ile mbingu, ndio vitakavyokuwezesha wewe uingie pale. Na mimi nimeweza kupata bahati ya kufika hapa ili nikujulishe, usije ukaishi hapa duniani ukifikiri ni kuishi bwerere ya kwamba unaishi labda Mbezi Beach, unafanya kazi posta, una safari ya Ulaya, unakwenda Morogoro, unarudi, unajikuta tu either umefariki, alafu hujui kule mbele unakwenda wapi. Ndio hasa sababu mimi Niko hapa nikujulisha, tunaishi kwa mpango wa Mungu. Ukiukosea ule mpango unakwenda jehanamu milele.
Sawa. Sasa na hapo sasa tunachotaka sasa msikilizaji afahamu ni kwamba swala la kuingia mbinguni ni la baadaye, ama hata sasa mtu anaweza kuwa akawa ameingia mbinguni akiwa anaishi duniani.
Kiukweli qualification au viwango vya kuingia mbinguni hatuvipati kule mbele, na ndio maana kumekuwa na mijadala mingi sana ya watu wakisema kwamba utakatifu ni baada ya kufa. Hayo ndio makosa makubwa sana wanadamu tunayoyafanya. Hapa duniani ndipo unapotengeneza maisha yako ya milele kwa njia ya kumkubali Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio unaanzia hapa
Okay, kwa hiyo tunaanza kuingia mbinguni katika maisha haya ya kawaida, alafu baadaye ni matokeo ya kazi tuliyoifanya.
katika maisha haya haya. Baadaye ndio matokeo.
Okay, safi. Sasa twende moja kwa moja kwenye swala la vizuizi ambavyo vinaweza kumfanya mtu sasa asiweze kuingia mbinguni. Yaani maana yake asiwe na hizo qualifications za kumfanya aingie mbinguni na pengine akaenda jehanamu. Twende moja kwa moja kwenye hivyo vikwazo.
Labda ningelianza moja kwa moja kwa kusoma kutoka kitabu kile cha Warumi mlango ule wa kwanza mstari ule wa 18.
Okay.
Maandiko yanasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yote yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao mioyo yao waifuate tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya asili ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wanaoyatenda. Neno hili linadhihirisha uchungu ulioko katika moyo wa Mungu dhidi ya wanadamu sisi na jinsi tunavyoishi siku hadi siku. Mtu wa Mungu, tuliumbwa tuishi kwa viwango vya Mungu, Nakumbuka zamani kabla ya sasa, ilikuwa mtu yoyote ambaye ametenda dhambi akiingia kwenye ibada ya watu waliookoka, Roho wa Mungu alikuwa anamfichua pale pale. Na mfano wa mambo haya ni kama wakati ule tunavyoweza kuona kipindi kile cha mitume walikubaliana wakauze mali zao, na walipoleta zile fedha, Anania na Safira walifanya agreement ya kwao ya kifamilia kwamba tumeuza shamba na hatuwezi kupeleka hela zote, tutoe hela kidogo tuweke, alafu hizi tupeleke. Sasa Anania akatangulia akamwacha mke wake nyuma. Alipofika pale kwa mitume akaweka fedha. Roho wa Mungu akamwambia Petro, muulize hizo ni fedha zote za mauzo wa kiwanja ulichouza? Sasa Anania pale angeliweza kusema si fedha zote kwa sababu tumekubaliana na mke wangu tulete sehemu. Nafikiri kusingekuwa na matatizo. Lakini alimdanganya straight, akamwambia hii pesa ni yote.
Kwamba ndio hizi
Sasa ile ilimkosti Anania kufa pale pale. Sasa ni ukumbuke ni fedha za kiwanja cha familia zimegawanywa tu mara mbili na wamekubaliana nyumbani, lakini zimeleta kifo mbele za mitume walivyokuwa watakatifu na Roho Mtakatifu.
cha familia na wamekubaliana nyumbani.
Leo hii watu wanakuja kanisani ni wachafu kabisa, wengine wamefungua biashara haramu kabisa, wengine siku hizi si ajabu ukienda kanisani ukaambiwa hata wachawi wanasali humo. Wazinzi, walawiti, watu wenye nyumba ndogo, wote wako katika makanisa ya watu waliookoka. Mpendwa, hii ni ishara na alama ya kwamba Mungu ametuacha tuende kwenye upotevu wetu, kwenye ujinga wetu. Natoa wito kwa wachungaji, msiwe wachungaji tu wa picha madhabahuni na kuvaa suti, lakini tujiulize viwango vya kiroho vya kanisa la Mungu viko wapi? Na sisi ndio tunaoliongoza hili kanisa. Kama tumefikia mahali ambapo wachawi wanasali na sisi, watu wachafu, wezi wa hela za umma wanasali na sisi, na hakuna mtu anayetambua kitu chochote, sisi wote tunaosali mahali pale kiukweli hatuna uhai. Sasa katika mambo haya tuliyoyasoma hapa, yapo mambo mengine ambayo kama tulivyosema pale mwanzo kwamba sisi tumeokoka kwa taraja. Hatukuokoka tuonyeshe dunia fashion ya wokovu. Tumeokoka kwa maana ya kwamba tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Na tumeonyeshwa mfano ya kwamba Israeli ni mfano wa kanisa katika mwili, kwamba waliokolewa katika nchi ya ahadi na Mungu akafanya matendo makubwa sana yanayoonyesha alikuwa very serious. Alipiga Misri mapigo yale waliopigwa. Hujawahi kuona maji kuwa damu, hujawahi kuona chawa, hujawahi kuona vyura, hujawahi kuona vifo vya wazaliwa wa kwanza. Hayo ni mapigo ambayo Misri ilipigwa kwa maana ya ufalme wa Shetani. Na Israeli ikatoka kwa mkono wa nguvu, wakafika ufukweni wakavushwa kwa mkono wa Mungu wa ajabu sana wa kugawanya maji. Hakuna taifa lolote duniani ambalo lilishavushwa katika kugawanya maji ya bahari. Na hata walipofika katika mto ule Jordan, walivuka pale kwa maji kusimamishwa. Hakuna taifa lolote lishawahi kuonyesha upekee wa miujiza kama hii. Lakini Mungu alitaka kuonyesha nini? Alitaka kuonyesha kwamba yuko serious na habari ya safari ya kwenda mbinguni, na mfano ilikuwa ni Israeli kutoka nchi ya Misri ya utumwa kwenda katika nchi ya ahadi.